Yes, a good start, ndivyo tunavyoweza kusema, mwanzo mzuri kwa kijana huyu wa Kitanzania mzaliwa wa Zanzibar, Salehe Karabaka, ambaye alitoka kutambulishwa rasmi kuwa miongoni mwa nyota waliosajiliwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Salehe Karabaka, umri miaka 23, guu lake lenye nguvu likiwa ni la kushoto, lakini akiweza kucheza kwenye maeneo yote mawili, kwa maana kulia akiwa kama winga wa kulia, tunasema ni inverted winger, ili awe anapata nafasi ya kuingia ndani na kupiga mashuti, lakini pia orthodox winger pindi anapopangwa kama winga wa kushoto ambako ndipo guu lake lenye nguvu lilipo. Alitoka kutambulishwa leo hii, yes, Salehe Karabaka, lakini katika mechi ya kwanza ya Simba msimu huu Kombe la Mapinduzi, wakiwa wanacheza pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex, uwanja bora sana, dhidi ya JKU, Simba walipata ushindi wa mabao 3-1 katika mechi ambayo ilikuwa na ushindani haswa, tofauti na kwenye makaratasi, maana JKU chini ya mwalimu wao Haji walikuja vizuri sana katika mechi hii. Sasa hadi mapumziko matokeo yalikuwa 1-1. Kipindi cha pili Simba walifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo ya kumwingiza huyu mwamba huyu Salehe Karabaka, na alipoingia haikuchukua hata dakika 3, ni dakika 2 tu za kuwepo uwanjani, akapata mpira katika eneo la upande wa kulia. Kumbuka yeye aliingia baada ya kutoka Jose Luis Miquissone, maana mwalimu Abdelhak Benchikha leo hii akicheza dhidi ya JKU alipanga kwa mfumo unaonekana kama ni 4-4-2, wakati mwenzake mwalimu Haji wa JKU naye alipanga kwa mfumo unaonekana ni 4-4-2. Kwa hiyo ni kama mifumo iligongana, lakini kwenye kucheza haikuwa inaonekana 4-4-2 hivi hivi. Mabadiliko yalionekana wakati mwingine 4-3-3, wakati mwingine 4-2-3-1. Lakini alipoingia sasa huyu Salehe Karabaka, kuna mpira aliupata katika dakika ya 65, akakimbia nao upande wa kulia, kwa maana kuongeza mapana ya uwanja, akaingia ndani kidogo, halafu akapiga kile kilichoonekana kana kwamba ni cross, ili wenzake kina Jean Baleke alikuwa ameingia, lakini na wengine pia kwenda kuutumia huo mpira na kufunga. Lakini nini kilichotokea? Huo mpira ambao ulionekana kana kwamba ni cross, ila yeye mwenyewe ndo anajua zaidi alipiga kwa kusudio lipi, ulionekana kuelekea langoni. Golikipa Eric Ochogo kwa namna ya kustaajabisha wengi akajikuta akibabaika na mpira ule, badala ya kuucheza kwa maana ulionekana kwamba ni rahisi, akautemea wavuni. Na hivyo kwa kuwa ni mpira ambao ulikuwa unaonekana una mwelekeo wa kwenda wavuni, na kwa kuwa kipa aliutemea wavuni, basi bao likapewa kwa kijana Salehe Karabaka, na hivyo kuashiria mwanzo mzuri wa maisha katika klabu kubwa ya Simba, akitokea klabu aliyotoka kuifunga leo hii katika mechi yake ya kwanza akichezea Simba ya Jeshi la Kujenga Uchumi ya JKU. Ndani ya dakika 2 maisha mapya ndani ya Simba, akapata bao Salehe Karabaka, bao ambalo lilifanya Simba ihitimishe ushindi mnono wa mabao 3-1, kwa sababu kabla ya hapo Moses Phiri General alishafunga bao la utangulizi katika dakika ya 8, halafu dakika ya 64 beki mmojawapo wa JKU anaitwa Mohamed Mtumwa alijifunga. Yes, Mohamed Mtumwa alijifunga. Mpira wa cross uliopigwa na Jose Luis Miquissone, akahangaika nao katika kuuosha akautumbukiza wavuni. Kwa hiyo wakati Jose Luis Miquissone aliposababisha bao hilo ambalo alijifunga Mohamed Mtumwa, kocha Abdelhak Benchikha akamtoa na kumuingiza dogo huyu Karabaka ambaye ndio kama nilivyotoka kueleza akafunga bao la tatu. Simba ikashinda 3-1, akapata mwanzo mzuri na kupongezwa na kocha Abdelhak Benchikha ambaye baada ya mechi alisema wazi kwamba ni mwanzo mzuri kwa kijana ambaye anamtegemea sana, anaamini atafanya vizuri na kitendo cha kuanza na bao kitamjenga kisaikolojia ili afanye vizuri zaidi ndani ya kikosi chake. Lakini mwisho wa siku huyu Salehe Karabaka ni nani? Labda tumgusie tu juu juu. Na kwa nini Simba walivutika naye? Kama nilivyotoka kueleza, ni bwana mdogo tu, ana umri wa miaka 23 na makuzi yake ya soka yalihusisha kupita katika ranks zile sahihi za vijana, ndiyo katika hatua mbalimbali za vijana. Inakumbukwa misimu kadhaa nyuma, kwenye msimu wa 2019 hivi 2020 alikuwamo katika kikosi cha wachezaji wa chini wenye umri chini ya miaka 20 cha Coastal Union ya pale jijini Tanga, huyu Salehe Karabaka. Baada ya hapo ameendelea kukua kipaji chake akiwa katika timu ya JKU msimu uliopita. Yeye Salehe Karabaka akiwa anatokea kulia na wakati mwingine akitokea kushoto, alisaidia JKU kufunga mabao takribani 15. Kivipi? Yeye mwenyewe alifunga mabao 8, lakini Alitoa pasi saidizi za mabao 7, jumla mabao 15 alichangia Saleh Karabaka. Sifa yake mojawapo kubwa ni kasi. Dogo ana kasi haswa, na kwa sababu umri wake unaruhusu miaka 23, amekuwa ni nishati ya kutosha ya kumwezesha kuterrorize safu za ulinzi za wapinzani, hususan kwenye eneo la fullbacks, kwa maana beki wa kushoto wa wapinzani, lakini pia beki kulia wa wapinzani pindi anapotokea upande wa kushoto akiwa kama orthodox winger, kwa maana kwamba anatoka upande ambao guu lake la kushoto lenye nguvu ndipo anapotokea. Akitokea kulia kule tunasema ni inverted winger, ambapo mara nyingi huwa yeye ni kuingia ndani, alifesi lango, alione lango la wapinzani, apige mashuti kwa guu lake la kushoto na kufunga, au kutoa pasi mshazari, tunasema diagonal passes kwa wenzake. Kwa mtindo huu ndipo akafunga hayo mabao 8 na ndipo akatoa hizo pasi za mabao 7. Ni mchezaji mzuri. Jambo lingine, huyu amekuwa na uwezo mkubwa pia wa kukokota mipira, kupiga chenga. Ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye beki wa upinzani bila shaka hatamani kukutana naye mara kwa mara, kwa sababu ni msumbufu haswa, ana kasi na wakati mwingine anakuwa unplayable, ni ngumu kucheza naye. Ni vipi? Ni kwa sababu anafanya rotation nyingi sana, mizunguko, zile rotational movement tunasema. Unaweza kumuona huku kulia, yes, akawa huku kulia, lakini wakati mwingine unaweza kumuona huku kushoto, wakati mwingine unamuona katikati. Na ndio maeneo ambayo anaweza kucheza kwa ufanisi zaidi, kama winga wa kulia, kama winga wa kushoto, kama second striker, yani mshambuliaji msaidizi wa mshambuliaji kinara. Sasa mwalimu Abdelhak Benchikha ameonyesha namna ambavyo anaweza akamtumia. Kama leo hii wakati alipompanga baada ya kutoka Jose Luis Miquissone, alikuwa akicheza kama winga wa kushoto, alipoingia lakini bao amelifunga akiwa anatokea upande wa kulia. Unaona tatizo hili kwa wapinzani wanapocheza dhidi ya Simba ambayo itakuwa na kijana huyu Saleh Karabaka kikosini. Si kazi rahisi kwa wapinzani, na muhimu kwake ni kuendeleza kile ambacho alitoka kukifanya katika klabu ya JKU msimu uliopita katika ligi kuu ya Zanzibar PBZ. Lakini pia atambue kwamba sasa Karabaka ametua katika timu kubwa, timu yenye pressure na mahitaji makubwa. Hivyo wakati mpira au mchezo unapomkataa, basi ajiandae kisaikolojia kukabiliana na pressure. Maana kama JKU alikuwa hapati pressure, basi katika klabu ya Simba pressure ndo maisha kila siku. Simba miongoni mwa timu kubwa nchini, miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika, mara zote katika kila mechi malengo huwa ni kushinda, kushinda, kushinda. Hawataki kusikia habari nyingine. Sasa lazima kijana huyu aandaliwe vyema na ajiandae vyema kukabiliana na mazingira namna hiyo pindi atakapotokea. Lakini kingine ajijue, haji kuanza moja kwa moja. Yes, Simba na wachezaji wengi nyota, yeye mpya na umri wake mdogo, anapaswa kuwa na subira, lakini akipata nafasi anapaswa aitumie vizuri haswa ili kumshawishi mwalimu Abdelhak Benchikha ampange zaidi, kwa sababu uwezo anao. Ajue Karabaka. Lakini pia ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tambua kwamba Karabaka miongoni mwa sababu za kuifanya Simba ishawishike zaidi pia ni pamoja na hiki nilichotoka kukizungumza, kasi. Kuwepo kwake kunasaidia Simba inapofanya mashambulizi, inapovuka katikati ya mstari wa uwanja, basi zile amsha zile zinakuwa kubwa, na hivyo kuwafanya walinzi wa timu pinzani wawe unsettled, wakose amani na utulivu na kucheza kadiri ya malengo ya mpango kazi wa walimu wao. Ni kwa sababu mchezaji anayekimbia kimbia mara kwa mara, nyendo za zigzag, mara yupo kulia, mara yupo kushoto, mara yupo kati, huwa ana usumbufu mkubwa kwa walinzi wa timu pinzani. Wanapohangaika naye wanatengeneza nafasi ambazo wengine wanazitumia. Simba msimu uliopita eneo la wing kushoto na kulia walikuwa na wachezaji wawili na wataja kama mfano Augustine Okrah ambaye baadaye alirudi kwao nchini Ghana na hivi karibuni ametambulishwa katika klabu ya Yanga ambao ni watani wa jadi wa Simba. Msimu uliopita akiwa winga kutokea kushoto ama kutokea kulia, Augustine Okrah alicheza mechi 17 dakika 870, aliifungia Simba mabao 4, akatoa pasi saidizi moja, akachangia mabao 5 kati ya 75 aliyofunga Simba. Mbali na yeye, Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal ambaye hivi sasa anacheza soka la kulipwa nchini Ufaransa, alicheza mechi 23 dakika 1602 akifunga mabao 9 na kutoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo alichangia mabao 11. Ukichanganya na Okrah ni mabao 16 kati ya 75 yalichangiwa na mawinga wawili tu, ambayo ni asilimia 21 ya mabao yote aliyofunga. Nimewataja hawa wawili kama mfano kwa sababu gani? Hivi sasa hawapo. Mawinga waliopo upande wa Kibu Dennis Prosper anapotokea upande wa kulia, at least unaweza kuona amshaamsha pindi anapocheza, ana mbio, anawasumbua sana. Lakini upande wa kushoto mara nyingi wanaopangwa haonekani kuwa na amshaamsha, ingawa ni mafundi sana. Chama fundi sana, lakini mabio mabio yale Ya kuwasumbua sumbua mabeki mara kenda mara karudi si sana. Onana Leandre Essomba naye ni mzuri, lakini hana ile mibio mibio kama ya Sakho, kama ya Augustine Okrah msimu uliopita. Sasa kuwapo kwa kijana huyu Saleh Karabaka, maana yake ni kwamba hii kasi yake hii kimbia yake itakuwa muhimu sana katika kikosi cha mwalimu Abdelhak Benchikha, kwa sababu kukimbia kwake kunakosumbua mabeki wa upinzani kutatoa fursa kwa mafundi wenzake kama wakina Chama, Ntibazonkiza, Firi, Jabalike kutumia na kufunga mpaka kapteni John Raphael Bocco. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Simba kumsajili kijana huyu mzaliwa wa Zanzibar, Mtanzania, kwa sababu pia licha ya kuweza kupata nafasi ya kukuza zaidi kiwango chake akikutana na timu yenye facilities, yenye vifaa bora zaidi, benchi la ufundi lililosheheni zaidi chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha, miongoni mwa makocha bora barani Afrika, basi huenda akakuza zaidi kipaji chake na kuinufaisha Simba, kujinufaisha mwenyewe na taifa kwa ujumla. Hongera kwako dogo Saleh Karabaka, fundi wa mpira. Endeleza kile ambacho wana Simba wamekuamini, ili mwisho wa siku wasijione wamekosea kukuleta. Cha msingi usiote mabega yakazidi kichwa, bali tekeleza kile unachoelekezwa na mwalimu Abdelhak Benchikha na benchi la ufundi kwa ujumla, ili kutimiza kile wana Simba wanakitaka kutoka kwako, ambacho ni kuisaidia kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara walipoteza mara mbili mfululizo kwa watani zao jadi Yanga, taji la kombe la shirikisho la Azam, na pia kufika mbali zaidi ikiwa walau nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa wapinzani wa Simba, pole yao. Huyu dogo akiendeleza kile kilichoonekana katika ligi kuu ya Zanzibar PBZ msimu uliopita, watapata tabu sana, maana dogo ni mzuri, ana kasi, halafu akipata nafasi hashindi kufunga mabao, na wakati mwingine anafunga mabao makali, hususan yale ya lobbing shot, mashuti yale ya kubetua hivi, halafu yanamshinda kipa. Yapo mabao alifunga msimu uliopita kwa mtindo huo. Ni uamuzi sahihi kwa Simba kumsajili kijana. Ni juu yake sasa kutimiza kile wanachokitaka wana Simba baada ya kuwazidi wengine waliomtaka, wakiwemo Singida Fountain Gate waliripotiwa kumhitaji na klabu nyingine mbalimbali. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.